Uhali gani mwanamchezo, karibu tena kwenye chanzo chako bora cha michezo na burudani cha Viwanjani Sports HD. Ujipatie taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani zinazo trendi na zinazotufikia kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani. Ndugu mwanamchezo, leo tunaangazia Simba Sport Club ambao wameonekana wako serious kufanya mabadiliko ya uongozi na kuleta wachezaji mahiri kabisa kuja kuitumikia Simba Sport Club. Sambamba na hilo, mwanamchezo Mohamed Dewji siku ya jana alitoa tamko na kuambia viongozi, baadhi ya viongozi wajihuzuru katika ngazi zao wakiongozwa na bodi ya wakurugenzi ya Simba. Pia sambamba na hilo, mwanamchezo Mohamed Dewji ameamua kufanya haya binafsi ili kuweza kuirejeshea Simba kali, kwani Simba ni dude kubwa, ni timu kubwa barani Afrika ambayo imejulikana sana na ina kiwango kikubwa sana barani Afrika. Hivyo Mohamed Dewji ameamua kufanya kazi hiyo ya kuiboresha Simba tena kwenye msimu ujao wa 2024 2025 ya mashindano ili kuweza kushiriki vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Vile vile mwanamchezo Mohamed Dewji, tajiri huyu wa Simba na rais wa heshima wa timu ya Simba, ametangaza hilo kuambia viongozi wajihuzuru, akianza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Salim Try Again na kumwambia aachie ngazi mara moja ili aweze kuleta kiongozi mwingine atakayefaa katika eneo hilo, kwani Salim Try Again ameonekana ana janja janja kwenye eneo la sajili, kwani anasajili wachezaji ambao hawana kiwango cha kuchezea Simba. Vile vile mwanamchezo amewataja wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba na kuambia wajihuzuru mara moja, akianza na kumtaja Rashidi Shangazi ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba na kumwambia ajihuzuru mara moja ili aweze kuteua viongozi wengine ambao watakuja kuisaidia Simba na kuirejeshea makali yake ya hapo awali. Pia amemtangazia na ni mjumbe mwingine wa bodi, si mwingine Hamza Johari ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba na kumwambia ajihuzuru mara moja ili nafasi hiyo iweze kuchukuliwa na mtu mwingine ili Simba iweze kusonga mbele na kuimarika kwenye msimu ujao wa usajili na msimu ujao wa mashindano 2024 2025 na kushiriki vizuri kwenye kombe la shirikisho la barani Afrika. Hivyo mwanamchezo, ni nini maoni yako kuhusu jambo hili la Mohamed Dewji kuwatangazia baadhi ya viongozi kujihuzuru katika ngazi zao? Ni nini itaathiri kwenye klabu ya Simba au litaongeza au litaboresha timu ya Simba kuelekea mashindano msimu ujao? Tuambie mwanamchezo, ni nini maoni yako na unasikiliza michezo ukiwa mkoa gani? Tuambie mwanamchezo, sisi tuko pamoja na wewe. Pia mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani zinazotufikia kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kuview video zetu ili uwe kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani. Asante. Uhali gani mwanamchezo, karibu tena.